Shwari, mambo anasemaje?
Bwana fresh game kwa ufupi imekuwaje?
Yeah.
Mmewakazia wananchi.
Kiukweli wananchi hawezi kupiga mziki wa jelajela. Wajelajela unawajua ni wakazaji, wafungaji yani. Huwezi kumtoa mjelajela kwenye pingu.
Lakini kidogo ilikuwa mko kwenye hatiani ya kufungwa kwa sababu muda wote mlikuwa mnashambuliwa.
Hapana, sio kweli. Angalia Lazimeni jinsi gani alivyokuwa anawabeba Yanga. Angalia Utopolo jinsi gani alivyoshindwa kupiga game. Game tumewakimbiza, tumekaba kwa nguvu, ametolea beki yetu mkali. Kazi kazi.
Unafikiri nyinyi mlikuwa bora wapi sasa na Yanga amefeli upande gani?
Yanga wamefeli kwa upande wa shambuliaji, pili sisi tulikuwa bora katika upande wa beki, tulikuwa na bora pia katika upande wa ushambuliaji pia.
Unapozungumzia upande wa washambuliaji unamzungumzia Tuisila Kisinda, Sapong, kina Dita Mchimbi. Kwa namna ambavyo umewaona ni wachezaji ambao wanaweza wakasaidia kwa namna moja au nyingine Yanga Afrika.
Sijaona. Sijaona mshambuliaji ambaye atakayesaidia timu.
Kwa maana hiyo kwamba lililokuwepo la msimu uliopita na sasa hivi ni mambo yale yale.
Mambo ni yale yale, ni Utopolo mtupu.
Lakini ni mechi ya kwanza hii.
Hakuna jipya, wangetufunga.
Hii inaleta taswira gani kwenye ligi mechi ya kwanza?
Hii inaleta taswira ni kwamba Yanga hakuna kitu, wajipange upya. Hamna game.
Ukiwa kama Tanzania Prison, game ya leo mmeonaje na mmejipanga vipi kwenye ligi na mechi zinazofuata?
Tumejipanga vizuri, ulinzi imara, ushambuliaji bora. Hakuna kitu.
Mwisho wa siku sasa Yanga wao wanatamba kwamba wanaweza kwenda kuchukua ubingwa kwa msimu huu. Kwa namna ambavyo kikosi unakiona wanaweza kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu?
Wewe unahisi ubingwa gani atachukua? Labda huko Chandimu. Hakuna ubingwa hapa.
Kwa sababu gani?
Hakuna ubingwa kwa Yanga.
Kwani Yanga anacheza Chandimu?
Labda Chandimu huko, hamna ubingwa hapa. Una wachezaji gani wamesajili? Hamna jipya.
Kuna watu kama Kisinda,
Kuna Kisinda boss.
Hakuna kitu.
kuna Mkoko.
Hakuna kitu. Hakuna kitu. Hamna vyuma.
Mwisho wa siku sasa unawaambia nini mashabiki wa Yanga ambao matarajio yao ni kuchukua ubingwa?
Matarajio hamna ubingwa. Wajiangalie tu kuja kuangalia mechi, utamu wa mechi kwa timu nyingine kama Yanga. Kama sisi Prison tumecheza mpira mzuri, wamefurahia. Wameangalia ushambuliaji, beki wakali, mpira mzuri, hamna jipya.
Bana, shukrani sana.